Binafsi nilitokea kumpenda mwanafunzi wangu. Mimi nina hisia kama mwanamke. Kwa hiyo nikimpenda mtu namwambia, sisubiri eti aje kuniambia. Kwa hiyo hisia zangu zikawa zimeangukia kwa huyu hapa, hata kama ni mwanafunzi, ila mimi sikusita nikamweleza hisia zangu japo ni mwalimu wake.
Haya bwana, leo tuko na familia hapa ambayo tunaona mbele, hakika inapendeza. Ni couple fulani hivi ambayo ni mzuri, inavutia na inashangaza kidogo. Kuna historia kidogo ambayo nimeipata ya wawili hawa ambao ni wapenda nao. Watatuambia ilikuwaje, walikutana vipi mpaka leo hii wako pamoja kwenye maisha yao. Tuanze na hapa na dada. Habari?
Safi, mzima?
Makwema?
Kwema, si wewe?
Kaka hapa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Haya, tungependa kufahamu utambulisho rasmi. Tunaona tu ni couple. Sasa tunataka tufahamu nani ambaye ni mkubwa zaidi ya kuanza kujitambulisha kila kitu na kuongelea mambo yenu.
Naitwa Olivia, ni mwalimu katika shule ya sekondari na niko na partner wangu hapa kama mnavyomuona.
Unaitwa nani?
Si yupo, ajitambulishe mwenyewe. Kwa kuwa yupo hapa ajitambulishe mwenyewe.
Haya, tungependa kufahamu kaka hapa, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Kevin. Ni mwanafunzi nasoma shule ya sekondari.
Haya bwana, sasa wewe ni mwanafunzi, huyu ni mwalimu na bado unaendelea na shule, hivyo vyote tutavifahamu hapo. Tuanze hapa kwa mwalimu. Umesema mwalimu nani?
Olivia.
Olivia. Sasa tungependa kufahamu mambo yanaendaje, maisha yenu yako vipi, na umesema wewe ni mwalimu na wewe ni mwanafunzi, mko pamoja kwa namna ipi? Tunataka tufahamu hapa, unaweza ukatueleza story mzima sasa mwanzo hadi mwisho, alafu then tutakuuliza kama kuna maswali.
Sawa, mimi ni mwalimu ndio kama ilivyotanguliza hapo awali, na huyu ni partner wangu binafsi, namchukulia kama partner wangu kwa sababu ni mume wangu na mpenda, ananipenda. Ni kuna sababu zilizotokea ambako unasikia anasema ni mwanafunzi na mimi nasema ni mme, ni kwa sababu binafsi zilitokea. Binafsi nilitokea kumpenda mwanafunzi wangu. Mimi nina hisia kama mwanamke. Kwa hiyo nikimpenda mtu namwambia, sisubiri eti aje kuniambia. Kwa hiyo hisia zangu zikawa zimeangukia kwa huyu hapa, hata kama ni mwanafunzi, ila mimi sikusita nikamweleza hisia zangu japo ni mwalimu wake.
Mwaka gani hiyo mlianza hayo mahusiano?
Tumeanza mahusiano ni 2000 kitu na 22 hivi tumeanza mahusiano.
Haya, hebu tuje hapa kwa kijana hapa. Tungependa kufahamu ilikuwaje kwaje mpaka ukaingia kwenye dimbwi la mahaba na mwalimu wako. Utatuambia ilikuwaje, labda wewe ndio unaweza ukatuelezea vizuri. Naona bibia kidogo hapa atupi information vizuri zaidi.
Cha kwanza mpaka nimeingia kwenye mahusiano naweza nikasema pia vishawishi. Pia cha pili napo moyo. Umeona eh? Kama ulivyosikia hapo mwenzangu alivyotoka kutangulia kuongea kwamba alitokea kunipenda, na kipindi hicho ananipenda mimi nilikuwa mwanafunzi. Nilikuwa bado sijajua nini maana ya mahusiano. Ila baada ya kujikita katika mahusiano kiukweli nimezama na sikuwahi kutarajia kama nitaingia katika mahusiano nikiwa mwanafunzi, lakini kupitia kwa mwenzangu na mie na enjoy sana. Na enjoy sana. Yeah.
Yaani ina maana sasa hivi sio mwanafunzi.
Sasa hivi nimemaliza. Ila nilianza mahusiano muda, ndio nimeanza mahusiano na nikiwa kipindi nasoma, kama nilivyotokea kukwambia hapo. Tumeanza mahusiano kipindi nasoma. Huyu ni mwalimu wangu alikuwa mpaka anamaliza shule hii, bado tuna mahusiano na tuna malengo.
Ina maana ndoa ishapita au ndo mnaelekea kwenye ndoa?
Hamna, kwanza yeye labda kaficha kitu, mimi nataka tuseme kitu ambacho ni true. Kaficha kitu binafsi shule ya kumaliza.
Aliishia form 4. Mtihani wa form 4 hakufanya, kwa hiyo ninachukulia kama vile hakumaliza. Ila kwa upande wangu nilijaribu kumshawishi, kumshauri aendelee na shule. Hakutaka kunisikiliza. Kataka tu tuendelee na mahusiano, shule hataki tena. Sikujua ni kwa nini, ila shule hakumaliza.
Yaani ameishia form 4 na hata form 4 yenyewe hakufanya mtihani.
Kufanya mtihani, maana mtihani mwezi wa 11, yeye kuanzia mwezi wa 6 aliacha kwenda shule.
Sababu ukimuuliza kamili,
Ni anasema kashapata mke, nyumbani kila kitu kipo anachokitaka, kwa hiyo habari za shule hana tena.
na wewe kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje anapokuambia hivyo mpenzi wako ambaye ni mwanafunzi wako? Na ulikuwa unamfundisha masomo ya aina gani?
Nilimfundishaga kipindi yupo form 2, ila madarasa ya mbele mimi sifundishi. Kwa hiyo ni okay, mimi alivyoniambia habari za sijui anaacha shule, nikamwambia kajaribu kumuelekeza kwamba shule ina umuhimu, maana mimi mwenyewe singeendelea na shule asingenijua kama mwalimu, tusingekutana pale shule. Ila hakutaka kunisikiliza na hakutaka lakini binafsi nilijua kama itakuja kuzua balaa baadaye, kwa sababu watu wengi wanajua mimi ni mwalimu wake, alafu ameanzisha mahusiano na mimi mwalimu wake. Kwa hiyo nilijua kama itakuja kuleta shida, ila hakutaka kunisikiliza.
Maana unachomaanisha kwamba ikiwa hiyo form 2 ulianza kuwa kwenye mahusiano naye, ina maana alikuwa anakuja nyumbani kwako, analala hapo hapo, au alikuwa anarudi anaenda?
Baada ya kumaliza mtihani wa form 2 mwezi wa 11 ile, tulikuwa tunakaa karibu tu. Kwa hiyo tukawa tunakutana tu mtaani, vipi madam, safi, mzima mzima. Na ukiangalia japo ndio ni mwalimu wa sekondari, lakini umri wangu ulikuwa bado. Kwa hiyo si unajua vijana nini, na mimi kulingana nilikuwa nishampenda. Sawa, akasema liwalo na liwe.
Nani alianza kumtongoza mwenzie?
Mimi hapa mimi ndo nilianza kumtongoza.
Mwambiaje siku ya kwanza? Na unajua kabisa mwanafunzi wangu.
Nilikuwa ngumu kidogo, lakini binafsi unajua haitakiwi ufe na kitu rohoni. Ni vizuri sana mtu ukikitoa, maana kilikuwa kinanikaba, kinanikaa sana kooni. Kwa hiyo ikabidi nikitoe, nikamueleza tu kama mtu mwingine anavyoweza kuelezea hisia zake. Kama nimemueleza hivyo.
Hey, ase, hatari sana. Sasa ndugu yangu, turudi hapa kwa bwana mkubwa. Umekwambia amefunguka kwa kweli mwanamke wako kwamba umeishia form 4 na ukufanya mtihani, na ulimweleza kwamba kwa sababu maisha inaonekana haina shida kabisa kwa upande wako na upande wake, na wewe ulilizia kwa yote. Kwa nini uliamua kuacha labda hapo shule?
Nimeamua kuacha shule. Kwanza kabisa nguvu ya mahusiano ilikuwa isha base, maana nilikuwa nishanogewa na mahusiano. Alafu pia cha pili na hali ya maisha jinsi ilivyo. Ushanisoma kwamba nikaona hata kama ningesoma afu nitaendelea wapi eh? Nikaona cha kufanya tu shule niachane nayo, niendelee na mahusiano. Kwa vile nilikuwa nilishaidiwa na bibi wangu kama atanipatia kwa kila kitu ambacho nakitaka. Of course yeye kwa sababu alikuwa ni mwalimu, umeona, pia alinishawishi kama nilivyokuambia nimeacha shule. Kweli shule niliacha, lakini sikufanya tu mtihani. Ushanisoma eh?
Kwa upande wa wazazi ilikuwaje? Tunataka tufahamu hapo.
Kwa upande wa wazazi niligombana nao sana kwa sababu kwanza wao wenyewe walishanigundua kwamba kijana wao nilichange, kwa sababu waliona jinsi matokeo yangu nilikuwa nikileta, matokeo nilikuwa nashuka. Isitoshe kuna kipindi mpaka nyumbani nilikuwa sionekani, ilikuwa ikifika Ijumaa, Jumamosi naenda kwa mke wangu. Kwa hiyo wazazi baada ya kunifuatilia wakaja kugundua kwamba mtoto wao anashuka kimasomo, ila hawakujua chanzo ni nini. Ushanisoma eh? Basi chanzo ilikuwa ni mahusiano, lakini wazazi nilipambana nao sana mpaka ninavyoongea hivi bado wanapingamizi. Hawataki nioane na ubinti.
Sasa dada yetu hapa mwalimu, sasa tunataka tufahamu umri wako na wa kwake umepishana miaka gani hapo? Kwa sababu Tunafahamu wewe ni mwalimu na yeye ni mwanafunzi, na maana ni umri mdogo sana. Uliamuaje kuingia kwenye penzi zito kiasi hicho mpaka yani unalizia kila kitu kwamba bwana ameacha shule naishi naye hivi na wazazi wanagombana, lakini bado wewe unamng'ang'ania mwanaume?
Kwanza kwenye upande wa umri, mimi sioni eti kisa tumezidiana umri nisianzishe naye mahusiano. Sioni sababu hapo, maana mtu unaweza ukampenda mtu yeyote wakati wowote. Kwa hiyo mimi hapa sikujali cha umri wala nini, ni wangapi kwani tunawaona. Na mimi hapa kama hivyo kuambia mwanzo, kikubwa zaidi kicho nisukuma ni hisia. Ila kwenye kuzidiana hapo ni kweli tumezidiana tena miaka mirefu kidogo. Miaka mirefu kidogo. Ila ndio hivyo kwa sababu tunapendana.
Haya, kwa upande wa wazazi labda ulienda kuwashawishi kwa sababu wewe una hela yako, una maisha yako, kwamba labda uende kuwashawishi kwamba kijana wao labda hata hakutaka kuendelea na shule ili wewe uishi naye kwenye maisha yako.
Kwa upande wa wazazi sikuenda kuwashawishi, ila bi mkubwa wake alisikia kwamba kijana wake anakuaga nyumbani kwangu, siku zingine haendi shule analala nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi kama mwanamke na mama yake ni mwanamke, akanifuata akaja kuniomba na kuomba, achana na kijana wangu, mambo mengine sijui ni mambo ya dawa hayo, utakuwa umemloga kijana wangu. Akawa ameongea maneno mengi sana. Akaongea pale, mimi cha kumjibu nikaa sina. Akaniuliza tu unamwacha kijana wangu, mwacheni. Nikamwambia mama, mimi nishampenda na cha kufanya sina. Akasema kwani hujaona si wanaume wote walokuwa huko, hujaona mwanaume mpaka kijana wangu? Na kingine kabisa unajua kijana wangu ni mwanafunzi si. Pale tukawa tujaelewana basi mpaka leo mimi wazazi wake siweza kuwashawishi na kuna milolongo bado inaendelea yani hapo kati.
Kijana hataki kurudi kwao.
Kijana hataki kurudi kwao na mimi sitaki kumwachia.
Haya, sasa kilichovutia zaidi au kilichokuchanganya wewe zaidi kwa huyo kijana ni kipi cha utofauti kwa mahusiano ya nyuma huko na mahusiano haya ambayo wewe umeamua kuyajenga?
Kwanza mimi nikisha tokaga kwenye mahusiano nasahau hizo habari za nyuma zote nasahau. Kwa hiyo hata nikipata mwanaume mwingine sina ile sijui nianze kulinganisha ubora, sina nianze, hapana. Kikubwa nikikupenda nimekupenda, haina haja ya kufikiria si uko nyuma ilikuwaje, si nilikuwa na nani uko nyuma. Sina haja ya kufikiria kitu kama hicho. Nikimpenda mtu nimempenda. Kwani kwa huyo ni kiufupi tu muonekano wake, by the way vile alivyo, kijana smart nini. Kwani ndio hivyo, ni kiufupi ndio kilichonivutia kwake yani.
Sio performance labda shuleni ilikuwa labda inavutia tofauti na vijana wengine, au labda performance shuleni ilikuwa ni ndogo tu lakini wewe ulivutia tu kwa.
Performance yake ni ya kawaida tu, sio kwamba ni ya juu au ni ya chini, ya kati tu. Ila nimempenda tu, wala mimi sijampenda kisa ni yuko na akili, hapana. Nimempenda tu kutokana na mapenzi yangu.
Haya, turudi hapa kwa kaka. Na mimi naweza nikasema ni mdogo wangu bwana. Maana bado ni mdogo. Sasa tunataka tufahamu. Sawa? Wazazi wanapokuwa wanapinga kwenye hili swala, wewe unachukua jukumu gani? Kwa sababu ndoa inakuwa kama haitakuwa na baraka kabisa kwa upande wa wazazi. Wewe kama mwanaume sasa, ingawa ni umri mdogo kwa dada yetu hapa, lakini wewe kama wewe inabidi uibebe hiyo familia yako ambayo unataka kuianzisha sasa hivi.
Cha kwanza kabisa wazazi wanaingilia, lakini tatizo ni moyo. Mimi nishampenda huyu, umeona? Na kwa upande wa wazazi nimejaribu sana kupambana nao. Nimejaribu sana kupambana nao, lakini mama ndo amekuwa mkali sana kuliko baba. Baba anaelewa jinsi gani ubinti mwenyewe nampenda, sababu nishamweka ukweli wazi. Umeona? Ila changamoto ipo kwa mzazi wa kike. Mamangu hataki niwe na mahusiano na huyu mwalimu. Na huyu mwalimu mimi kiufupi nishampenda bro. Umeona? Amenitoa mbali. Ushanisoma eh? Yaani mpaka wanapokuambia physical appearance yangu unayoiona hapa yani yeye ndo kagaramia. Sikuwa hivi kipindi nasoma. Ushanisoma eh? Kwa hiyo mzazi ambaye ananipa shida ni wa kike ambaye ni mama yangu. Ananitishia sana. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa hii na miezi kama miwili sijaonana naye.
Wala simu yake nikipiga haipatikani, na nikijaribu kuongea na wazazi wangu baba au na mlezi wangu bibi, nikiwapigia wananiambia yupo lakini kakublock. Umeona? Yeah. Changamoto ipo kwa wazazi wa kike.
Haya. Upande sasa tunajua kwenye upande wa shule watu wanafuatilia sasa hivi kwa nini umeacha shule, na mwalimu unajua taratibu kwa nini mwanafunzi ameacha shule. Hiyo kwa upande hiyo inaonekana vipi? Au kwa vile ni mwanaume? Ingekuwa mwanamke hapo ingekuwa ni mzozo. Miaka 30 sio hapa.
Ni inaleta shida, ina utata kidogo kwa sababu ni watu wengi washazungumzia hizo mambo kwamba mimi ndo nakaa naye. Na mpaka leo hii hapa ninavyokuambia bado ni wa upelelezi unaendelea, uchunguzi unaendelea kuhusu huyu kijana na mimi. Ila binafsi yani nipo lazi hata nihame ninapokaa kwa ajili yake, tuhamie hata sehemu nyingine. Maana huyu ni mkaka, sio kusema eti ni mdada. Angekuwa ni mdada sawa, ningesema sijui mdada nimemharibu mtoto watu sina nini. Ila huyu ni mkaka, kingine pia alikuwa ni mkubwa. Sio kama eti nimemkuta ni mdogo, hata kama ni mdogo kwangu lakini ni mkubwa. Kwani mimi sioni shida hata kama kuna kufuatilia. Kingine shule mimi sijamkataza, kakataa mwenyewe, shule kaacha mwenyewe. Ndio hivyo.
Wewe umejipanga vipi kutokana na mwanaume ndo anakuwa kichwa cha familia, lazima iongoze familia. Umepanga vipi kutokana na shule hataki kuendelea, labda ndo kama ulivyosema na umekubaliana naye. Wewe kama mama au mke sasa ndani ya familia, una umipango gani kwa kijana mpaka unamhakikishia maisha mazuri?
Ni kupanga mikakati tu ya kifamilia itakavyoenda. Huyu ni mwanaume ndo kichwa cha familia kama inavyosemekana. Kwa hiyo mwenyewe anajua aendesheje familia, japo ni mimi na yeye anajua aendesheje familia. Mimi ni mwanamke ndio mimi ndo nilifuata, lakini mimi namsikiliza huyu. Hata kama ni mdogo kwangu lakini namsikiliza. Kwani kidogo hicho tunachopata ndo hicho hicho tunachoendelea nacho. Najua ipo siku na mimi mume wangu atakuwa juu kimapato na mimi naweza nikawa chini. Kwa hiyo hivyo yani maisha yataenda tu.
Yaani nikajua labda kuna biashara ambayo umemwandalia kwamba labda hivi na hivi, au yaani kuna vitu fulani ambavyo labda una mpango nayo kwamba labda aende kusomea labda chuo, mambo ya VETA, mambo mengi sana.
Vitu vipo vingi sana tulivyovipanga na tunategemea mwisho wa mwezi huu, mwezi mwingine unapoanza awe kashaanza kufanya mambo yake binafsi. Kwani vitu vipo vingi sana tunavyovifikiria na imani tutavitimiza na kila kitu kitakaa sawa.
Ehe, sasa tunataka tufahamu kwa upande wako kijana hapa, wewe umejipanga vipi kama mwanaume ndani ya nyumba?
Mimi kwa mimi jinsi nilivyojipanga, nikisema kifedha nitakuwa nakuongopea, ila nimejipanga kwa kinachokuja mbeleni. Ushanisoma eh? Mimi nishaongea na wife wangu kwamba shule nimekataa mwenyewe, na kufeli shule sio kufeli maisha. Ushanisoma eh? Nikaa nikashauriana naye kwamba mimi nachotaka fani, niwe na fani. Then nikishakuwa na fani, kikubwa ni akili tu, basi familia yangu nitaiongoza vizuri tu, maisha yatasonga, tutapendana, nitakuwa na familia bora kabisa. Kubwa ni fani tu niwe nayo basi.
Fani gani ambayo unaiplani kwenye kichwa chako?
Fani yangu mimi sana udereva magari, driving, dereva magari. Huo napenda yani naipenda kutokana najua kabisa kwamba nikitimiza hiyo connection ninayo. Yani uhakika. Udereva magari.
Hilo gari anakununulia wife hapa au una kampuni ambayo unaenda kuomba?
Si unajua bwana, Waswahili wanakuambia bwana mkono mtupu haulambwi. Yani sio wanakuambia ndugu lawama, lakini kuna ndugu wengine sio lawama, jinsi tu ya kuishi na ndugu. Na ndugu yangu tu huyo ambaye ni mjomba wangu ananipenda sana. Yani sikufichi. Hata wewe wenyewe anaelewa jinsi gani mjomba anavyonipenda, hata naye mwenyewe mjomba anampenda sana. Kwa hiyo mchongo huo ananipa mjomba wangu, mimi nitafute tu fani nilichoambiwa basi. Kwa hiyo nilijaribu kukaa na mke wangu nilimwambia nicho tu nipate fani, familia nitaiongoza kama baba jinsi ninavyotakiwa.
Haya, kwa muda ambao umeishi naye hakuna dalili yoyote ya kupata watoto?
Au naye mtoto ndo aweza kupata mtoto?
Hamna. Sio kama eti ni mtoto hawezi kupata watoto. Ni watoto tutapata ila muda bado. Muda wake ukifika watoto tutapata.
Haya bwana, na kwenye swala hilo la gari una lipi la kusema kwenye swala lake la udereva? Bless. Bariki.
Nimebariki na nikashauriana na anko ambaye ni anko wake huyo. Ni akipungukiwa mimi hapa binafsi nitamuongezea. Kwa ndo hivyo.
Haya bwana. Mtaani imekuwa gumzo kidogo, si ndio hivyo? Aha. Unafikiria mpaka kuhama uliposema. Aha. Hiyo mizozo hiyo kwa upande wenu. Na turudi sasa kwenye hili swali, ina maana namlenga sasa kijana. Haikuaffect, haikufanyi uonekane ujisikie vibaya hata kwa wenzako ukiona bado anaendelea na shule?
Kuna kipindi tu ndio nilikuwa najisikia vibaya, ila sasa inafika stage mtu unazoea. Sikufichi bro. Kipindi cha nyuma nilikuwa nashambuliwa na maneno sana. Si unajua maneno ya mtaani, unalelewa, si unafanya nini, umependwa na jiji mama. Lakini yote nilikuwa nakubaliana nayo, lakini ni siri yangu mimi na wewe unaomuona hapa. Ya, kwa hiyo ilinisumbua sana, lakini kwa sasa hivi nishazoea, ni maneno ya binadamu, watasema mchana usiku atalala, ila na enjoy kuwa na mke wangu. Yeah.
Haya, una lipi la kuambia wazazi wa kijana hapa? Na wazazi wako wewe wanafahamu, lakini kwa sababu tusiseme tu wazazi wa kijana, lakini kwa upande wako labda wazazi wako, upande wa wazazi wa kike walibariki, wamekubaliana na hili kitu?
Mi wazazi wangu wapo huko mkoani, wanajua nina mchumba, lakini hawajui ni mchumba wa aina gani, ila wapo huko mkoani, muda ukifika tutaenda tutawatambulisha. Na kuhusu wazazi wa huyo, yaani kiufupi tu watuache tu, watusamee kama kuna mahali tumekosea, watusamee, ila sisi ndo tushapendana.
Una lipi la kuambia wazazi, hasa mzazi wa kike, mama ambaye unaona ndo analeta kipingamizi kikubwa?
Mimi mzazi wangu, mama yangu, kama atakuwa ananiona live au ananisikia, anisamee bure mwanae, ila ni mapenzi tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe kuwa mahusiano na babangu, yeye hakuchaguliwa, ni moyo wake mwenyewe alimpenda, wakakubaliana. Basi na mimi na mwenzangu naye anipe uhuru tu, nimekubaliana naye, anipe chance aone kama nitakuwa nakosea au nitakuwa napatia, lakini naamini kabisa nimempata mtu sahihi. Yeah.
Wewe umejuaje kama mama alichaguliwa au hakuchaguliwa?
Si unajua tena wakikuwa wamekaa stori zao, mzee waga, mzee amfichi kijana mwenzake, kijana ambaye anampenda sana, mzee hawezi kumficha, lazima atamgusia gusia stori kadhaa. Kuna siku fulani nakumbuka nilimkosea mzee wangu, aliniita tukakaa naye katika kuelekezana moja mbili tatu, akaniambiaje, ishi vizuri na kila mtu. Umeona mimi mama yako kipindi cha nyuma, mama yako mimi huyu nilitokea kumpenda na tulikutana changamoto nyingi sana, lakini changamoto zile mama yako zote aliachana nazo, ila bado akaa na mimi. Lakini sasa naona mambo hayo ndo mimi hata mimi alonitokea hapa. Kwa hiyo hata mamangu naye pia angalie tu mwanae, lakini niko sahihi kabisa. Nampenda sana, siwezi kumwacha. Kwa hiyo mimi watanilaumu sana.
Haya bwana, hayo ndo maamuzi ya wapendanao hapo. Sasa na kwa watu au raia ambao labda wamewachukulia tofauti, unawaambiaje pia mwalimu?
Mimi cha kuambia wanaonichukulia mimi tofauti, sasa niwaambie ni yaani kikubwa, yaani kiufupi sina cha kuambia kwa sababu sisi tunapendana, tumeliziana, tumekubaliana kila hali, tunaishi maisha yetu wenyewe. Kwa hiyo ni watu wache tu.
Haya bwana, tulikuwa na mwalimu hapa na ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana mtaani. Sasa tumekuwa nao kwa muda mfupi, nadhani tulikuwa tumeelewa, wazazi pia watakuwa wameelewa kuhusiana na maisha yao. Tutegemee ndoa au ndo mnaishi hivyo hivyo? Na je, watu watajiuliza hapa, je, ukimwacha utafunga naye ndoa, utadumu naye maisha yako yote au ndo utamwacha? Na je, ukimwacha maisha yake yatakuwaje? Itaonekana umemharibia maisha kabisa.
Hapa kuhusu ndoa, ndoa ipo na ndoa tutaifunga vizuri. Kuhusu hiyo kuachana ni maneno yao watu, siwezi nikamwacha.
Sisi labda ni tutenganishwe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunapendana wote, tumekutana nafsi zetu zikakubaliana. Kuhusu kuachana hilo nahisi halipo kabisa. Ndoa ndo tutarajie ndoa tu soon hapo ndoa ipo.
Bwana kaka, bwana, ikitokea bwana pap ghafla mumekwazana mnaachana, itakuwaje kisaikolojia yako?
Aisee, hiyo ndo naomba Mungu, yani kila siku nasali asije akanikuta. Kiukweli kiakili itanivuruga sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu huyu nishatokea kumwamini, na sio kumwamini tu, na kumpenda, kumweka moyoni. Sasa ikitokea tena ameletea mazingzong, kiukweli itaniathiri sana kiakili, kwa sababu hapo ushaona nishagombana na wazazi hapo wengine. Mbona kuna mzazi wangu wa kike huku bado ana changamoto. Lakini licha kuwa na changamoto yote, lakini bado mimi nipo naye huyu. Sasa ikitokea tena yeye akanichiti au akanisaliti, say itanisumbua sana. Yaani itanichanganya sana, lakini naomba Mwenyezi Mungu sana isije kajitokea kwa kitu. Yeah.
Na ikitokea utafanyaje? Ndio wale tunasikia watu wanajinyonga, wanafanyaje? Bwana, isitokee hivyo bwana. Tunakuomba madam.
Haiwezi ikatokea.
Bwana, isije katokea hivyo, sawa?
Na mimi naamini haitoweza kutokea. Haitoweza kutokea kabisa, kwa sababu tunaenda kufunga ndoa, na ndoa sisi kwetu sisi ndoa tunaweka kabisa shahidi upo, Na padre anakuambia anaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kama tutaipeleka ndoa yetu katika misingi ya kiimani, changamoto zitakuwepo, lakini hatutasumbua sana.
Haya bwana, mimi naona tufunge mjadala kwa muda huu, lakini tutaangalia maoni ya watu wanasemaje, na tutajaribu kama kuwapata wazazi pia watasemaje, si ndio hivyo? Aha. Na wenyewe watatoa go ahead kwamba bwana mfunge ndoa au itafanyaje, vitu vingine viendelee, si ndio hivyo madam?
Ndo hivyo.
Siku ushaingia. Haya bwana, asante sana kwa kuwa nasi pamoja mwanzo mwisho, na kama kuna chochote kile, maoni yote mnaweza mkaweka comment hapo tujue tunafanyaje ili kuhusiana na hili swala. Hakika inashangaza, hakika inafundisha, hakika inafurahisha kwa hiki kitu ambacho leo hii tumekisikia hapa Foxe TV. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.